Inaeleza INJILI ni kitu gani na kwa nini hatupaswi kuionea haya. Paulo anahitaja INJILI kama uweza wa Mungu uletao matokeo ya wokovu kwa kila aaminie. Hili neno uweza linatokana na neno la Kiyunani au Kigiriki dunamis, likiwa na maana ya nguvu au uwezo unaojizalisha kama jenereta. Uweza wa INJILI unatokana na nguvu ya Roho Mtakatifu. INJILI haiwezi kuwa na nguvu ya kuleta matokeo ya wokovu na mabadiliko ya kitabia na kimwenendo katika maisha ya mtu kama INJILI hiyo haina uweza. Uweza wa Mungu uletao wokovu ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Ule uweza unaitwa dunamis, ni uwezo unaojizalishia nguvu kutoka kwenye chanzo chake yenyewe. Ili watu wapone, wanahitaji INJILI yenye uweza wa Mungu. Ili mapepo yatoroke kwenye mioyo, kwenye miili, kwenye nafsi za watu, ni lazima ihubiriwe INJILI yenye uweza wa Mungu. Na nguvu hii pia inaitwa uweza utokao juu. Katika kitabu kile cha Luka Mtakatifu sura ya 24 mstari wa 49, Yesu anawaambia wanafunzi wake, msitoke mpaka mtakapovikwa uweza utokao juu. Unaweza kuona kabla Yesu hajafufuka na kabla Roho Mtakatifu hajawashukia mitume, hao mitume walikuwa ni watu waoga wasioweza kusema lolote, watu ambao waliweza kumkana Yesu hata kwa kutishwa na kijakazi. Lakini mara baada ya uweza utokao juu kuwashukia hao mitume, walikuwa ni watu tishio, watu ambao walifanya miujiza, ishara, maajabu na matendo ya kutisha. Hata kivuli cha Petro ambaye alimkana Yesu kwa hofu ya kutishiwa na kijakazi, sasa kivuli chake kinaponya wagonjwa kwa sababu ya uwezo utokao juu. Haleluya! Ni maombi yangu wewe unayenifuatilia na unayenisikiliza hapa, Bwana akupe uwezo utokao juu, ili kwa uweza huo miujiza, ishara na maajabu viambatane na maisha yako. Haleluya! Hauwezi kuwa mtu unayeishi na kutembea katika miujiza, katika ishara, katika maajabu na matendo makuu.